Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Rayvanny, Vanny Boy. Bwana we Rayvanny bwana amewasurprise watu wengi sana. Kama unakumbuka vizuri tulishazungumza kwamba kuna ngoma inaitwa Mapopo. Komando. Ngoma ni ya msanii ambaye anakwenda kwa jina la Mavokali, moja kati ya wasanii ambao wamechipukia lakini wanafanya poa sana katika game. Na ngoma hii bwana ya Komando, ambayo kitu ambacho kimetrend zaidi ni ile segment ambayo Mavokali ameimba mapopo popo, sasa mbona wameshalala wanaona haya. Sasa ile mapopo popo ile imetrend kweli kweli na imefanya ngoma hii iwe very popular. Nasema kwamba yani ngoma hii bwana imekuwa ni ngoma maarufu kweli kweli, hususan kutokana na hicho kionjo cha mapopopopo hapo ambacho Mavokali amekiweka katika nyimbo yake hiyo ya Komando. Sasa hii ngoma bwana imetrend kupitiliza na sana sana imetrend kupitia kurasa tofauti tofauti huko TikTok. Ni kwamba challenge ya hii ngoma imetrend sana na tumeona mpaka wazungu Marekani huko India, sorry Marekani, tumeona Wachina, yani watu wa mataifa tofauti tofauti wakiwa wanafanya dance challenge ya huu wimbo wa Komando au Mapopo kutoka kwake Mavokali. Sasa tokea ngoma hii itoke bwana, ni kwamba hapa Bongo pia imetrend kupitiliza na watu wamekuwa wakitamani sana kuona nini kitatokea au mafanikio gani kijana huyu atayapata kupitia kutrend kwa ngoma hiyo. Na pia vile vile alifanya interview na moja kati ya watangazaji hapa Tanzania, Sky, alifanya naye interview na Sky akamuuliza kwamba je, kutokana na ngoma hii kutrend kuna msanii yoyote yule ambaye ameshakuja kuomba kufanya remix ya hii ngoma? Akasema of course hata yeye pia kwake ilikuwa ni surprise kuona kwamba msanii mkubwa kiasi hicho, akumweka bayana msanii gani, alisema tu kwamba yeye mwenyewe pia kwake ilikuwa surprise kuona msanii mkubwa kiasi hicho anataka kufanya remix ya hiyo ngoma ya Mapopo. Sasa aliulizwa Mavokali kwamba je, ni msanii gani huyo aliyekuwa anataka kufanya remix ya hiyo ngoma? Mavokali bwana hakuwa tayari kujibu kwamba ni msanii gani. Sasa leo na jana tumepata update na tayari na wewe utakuwa umeshazipata, lakini tunachimbua zaidi kiundani hili swala. Ni kwamba Mavokali bwana amefanya remix. Watu wengi sana walikuwa wanafikiria kwamba ni Harmonize, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana huaga achezeagi hizi nafasi. Akiona msanii ametoa ngoma imekuwa hit song, basi Harmonize anatumbukia kwenye remix faster faster na mambo yanakuwa murwa kabisa, kama tulivyoona kwenye ngoma ya Kontawa ambayo inaitwa Champion, ambapo inasemekana kumbe Diamond alikuwa anataka kufanya remix lakini akachelewa, akakuta tayari Harmonize ameshafanya remix ya Champion ya Kontawa. Sasa the same thing applies pia kwa upande wa Mavokali, napo watu wengi sana walikuwa walisha dhania kwamba huyu atakuwa ni Harmonize moja kwa moja ndiye ambaye anataka kufanya remix ya hii ngoma ya Mapopo au Komando kutoka kwake Mavokali, lakini kumbe mambo hayakuwa hivyo. Aliyefanya kolabo hiyo ya remix ya hii ngoma, aliyebahatika kupata hiyo nafasi ni Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny bwana ndo amefanya remix ya ngoma ya Komando Mapopopopo kutoka kwake Mavokali, na remix tayari imeshatoka na kupitia page zao wenyewe wameintroduce hilo swala. Kwa mfano kama ukipita katika page ya Mavokali mwenyewe, ambapo yeye bwana Mavokali bwana amepost kitu cha kwanza kabisa aliachia tu hiyo ngoma akaandika kwamba the future is real for everyone. Akaandika pale Rayvanny, thank you big brother for this love, let's make this history. Asante sana kwa sapoti mashabiki zangu ambao mmesimama na mimi tangu mwanzo wa safari yangu. Komando remix kwenye mabano Mapopo, comment 500 na wapa zawadi yenu. So kweli bwana comment bwana zikafika. Jamaa alikuwa anataka zifike comment 500 tu. Bwana, na of course bwana, baada ya muda mfupi tu bwana akazidi kuachia vionjo kwamba Mapopo wameshalala, hashtag Mapopo to the world, global way na vitu vingine kama hivyo. So Rayvanny akaja aka comment hapa, aka replay comment na vitu vingine kama hivyo, lakini mpaka hapa next time ni kwamba wakaachia tu hiyo ngoma moja kwa moja, lakini theme ya hii ngoma ni kwamba alikuwa amevaa nguo zile za Christmas. Bwana, hawa jamaa walivaa nguo za Christmas na ngoma tayari imeshatoka. Mapopo sasa hivi ipo mitandaoni katika digital platform zote. Ameandika kwamba make sure you subscribe to YouTube channel, I have a gift for you na vitu vingine kama hivyo, na of course bwana ngoma imeshatoka na watu sasa hivi wana bang nayo. Sasa maoni yamekuwa ni mengi na watu wengi sana hawakutegemea au hawakutarajia kwamba hii remix angefanya Rayvanny. Watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba atakuwa ni Harmonize. Sasa watu wameposti kwa mitandaoni, kuna page hapa wameandika kwamba hivi hivi wasanii wa Bongo nani aliwaambia kila ngoma Kali ni lazima ifanyiwe remix, wengine mnaharibu nyimbo tu, bora ingebaki vile vile. Okay, huyu hajapendezwa na remix ambayo imefanyika kati ya Mavokali na Rayvanny ya hiyo ngoma ya Mapopo. Lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, unampa ngapi Rayvanny kwenye hii remix kati ya 0 mpaka 10? Kapatia au ameharibu hii nyimbo ya Mavokali? Watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Bob Mastori amesema kwamba kiukweli kaharibu. Kuna mtu mwingine amesema da, kaharibu sana ngoma imeanza kupooza. Dolphin amesema kwamba mimi naipa max 10, iko poa. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, hana alichokiongeza zaidi ya kumuharibia tu huyo kijana nyimbo. Watu wameshaanza kukandia huko remix hiyo, wanasema kwamba ameharibu. Kuna mtu hapa anaitwa Sami Kobo anasema bwana, kiukweli ameharibu huo wimbo wa huyu kijana. Kuna mtu hapa anaitwa Eli Music Brand anasema kwamba bwana, kaharibu nyimbo mbwa huyo. Kwa jamaa wangu anasema huyo ni fundi Vanny Boy amefanya poa. Soma Daily anasema kwamba bwana, kwani yeye mwenyewe ameshakuwa mtu wa remix, ameuliza hivyo. Kuna jamaa hapa amesema, huyo hapa anaitwa Razaki Mdengi anasema kwamba bwana, wafuasi wa kaka wote waache kumchukia Harmonize, maana nakumbuka ile siku Mavokali alivyosema kuna msanii mkubwa ameomba remix, kila comment ilikuwa inamtaja Konde. Sasa naona wameumbuka. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Kisanga Boy TZ anasema kwamba bwana, kiukweli ameiharibu hii ngoma ya watu. Mavokali angemweka Harmonize tu humo ndani, bora OG yake sio huu tumbo aliyoimba na Rayvanny. Kuna watu wamekuja na gazabu wanadai kwamba hii ngoma Rayvanny kama vile amekuja kuharibu. Kuna mtu hapa anaitwa F6 Furniture anasema kwamba unyama ni mwingi, nampa 100%. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mtoto wa kiume unarembua na hereni kubwa kiasi hicho, hiki ni kichekesho. Kuna jamaa amesema da, bwana ameharibu hii nyimbo. Kuna jamaa hapa amesema bwana ameimba vizuri tu cause ni vile kama nyimbo ya mapenzi na yeye pia ameimba kimapenzi, so ni very nice. Kwa mtu mwingine anasema kwa sauti, kwani sauti ya Rayvanny, kwani Vanny sauti yake mbona huwa ni ya ameandika kwamba ni ya kunyenyela sana kama kaonewa au anaumwa huyu kijana. Kuna jamaa mwingine anasema dai bwana Rayvanny ameua, wale wasoma comment wangesema Harmonize. Okay. Kwa mtu mwingine anasema bwana, naomba Mavokali arudie hii remix na Harmonize. Anaitwa Akibo TZ anasema kwamba please, naomba Mavokali arudie hii remix na Harmonize. Hiyo remix maana ni kali sana, but ningependa pia kuona huyu Harmonize angefanya kitu gani katika hii ngoma. Kuna mtu hapa anasema, huyu hapa anaitwa Lito Munane anasema kwamba bwana, kwani hawa wasanii wana nini jamani, mbona wanafanya nyimbo za wenzao zionekane kituko? Kaenda kuharibu kabisa ngoma ya watu. Okay, so hicho ndo kitu kimetokea huko mitandaoni, watu wanasema kwamba ameharibu. Je, kama umesikiliza remix au umetazama video ya remix ya Commando ambayo ni ya Mavokali akiwa ameshirikiana na Rayvanny katika hiyo remix, hebu tuambie unahisi kwamba ni kali au unahisi Rayvanny ameharibu? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.